Kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Bwana asifiwe sana. Tutawapata wapi watu mfano wa Musa ambao wana moyo wa kumtumikia Mungu popote walipo? Bwana asifiwe sana. Ni kweli ni wanajeshi kabisa, sikatai kwa asilimia zote, lakini Biblia hii tunaitekeleza. Maana mimi naamini kwamba kwa asilimia zote huyu Yusufu huyu angelikuwa leo angelitenda. Bwana asifiwe. Angelifanya kwa asilimia kubwa, angelifanya. Maana leo tumekuwa na watumishi ambao ni kweli ni watumishi, lakini wana tabia nyingi chafu sana, chafu nyingi, chafu kabisa, nyingi chafu, na ujinga mwingi sana, wana kona nyingi sana. Anasitiri maki mfano ni kweli ni mtumishi, anapiga ngoma vizuri sana, anahubiri kweli vizuri sana, lakini sasa ayatendayo kwa siri ni aibu hata kuyanena kwa asilimia zote. Tutapata wapi akina Yusufu, akina Musa na wengine wote, akina Paulo waliposema kwamba nimeokoka na ameokoka kweli? Akina Danieli, akina Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa tayari kuhatarisha maisha yao, lakini wabaki kuwa waaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Danieli akalifu amri ya mfalme wakati wa Dario. Danieli akalifu amri, akatiwa katika tundu la simba. Imagine Danieli asingelikuwa mwaminifu kwa Mungu, angelifanywaje na wale simba? Angelifanywaje na wale simba? Simba walio na njaa, walio na njaa. Sasa Dario akaenda kwake, lakini Dario nadhani hakulala. Asubuhi na mapema akaenda kwenye tundu la simba, akamwita Danieli, je, huyo Mungu wako amekuokoa? Danieli akareply, akajibu akasema, Mungu amemtuma malaika wake akafumba vinywa vya simba hawa. Bwana asifiwe sana. Lakini alifika hatua Mungu anafumba vinywa vya simba ni kwa sababu Danieli alikuwa mwaminifu kwa mkuu wa jeshi. Baada ya hapo sasa waliokuwa wakisengenya kwa mfalme wakachukuliwa wao na wake zao na watoto wao katika tundu la simba wakatumbukizwa. Biblia iko wazi kwamba walitafunwa hata kabla hajafika chini. Bwana asifiwe sana. Walitafunwa, walivunjwa vunjwa mifupa mifupa hata kabla hawajafika chini. Tunaangalia kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Mfalme Nebukadneza ameinua sanamu kwamba kila mmoja aabudu sanamu na ambaye hataabudu atatupwa katika tanuru la moto. Vijana wakawa waaminifu kwa Mungu, wakasema, mfalme, liwalo na liwe kwetu, sisi hatutoabudu sanamu wala kingine chochote. Maandiko kwa wazi kwamba wakapiga filimbi, wakapiga mbio huko na kule, wakitangaza kwamba mfalme amesema kwamba kila mmoja aweze kuabudu na kuinamia sanamu aliyoiweka mfalme. Lakini vijana wakagoma, kadumbukizwa kwenye tanuru la moto. Mfalme akaangalia, mbona kama vile sielewi. Akaja na swali, je, humu hatukutupa watu watatu? Lakini mbona naona kana kwamba ni watu wanne. Bwana asifiwe sana. Anaona mtu mfano wa mwana wa miungu alikuja kuwakomboa watu wake. Bwana asifiwe. Tuwapate wapi watu mfano wa hao waliokuwa tayari kujitoa uhai wao kwa sababu ya mkuu wa jeshi? Bwana asifiwe sana. Tuwapate wapi watu mfano wao ambao walijitoa kwa kweli kwa Mungu, ambao walijikana maisha yao yote, walikuwa radhi kupoteza chochote cha maisha haya, walikuwa tayari Wamsifu na kumtukuza na kumheshimu Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini wakiwa na pesa ndo mwacha Mungu moja kwa moja hivyo. Wakiwa na kagari bovu mwacha Mungu moja kwa moja. Wakiwa na kakazi Mungu anamwacha Mungu moja kwa moja. Lakini Paulo wako wazi. Wengine wakioa wanamwacha Mungu moja kwa moja. Lakini Paulo wako wazi kwamba hata huyo mke ulionaye uwe kama hauko naye. Bwana asifiwe sana. Vyote ulivyo navyo uwe kama hauna chochote. Lakini wengine wakioa, mke wangu, hapana, sio mke wako. Huyo mke wako huyo sawa ameoa, lakini endeleza kazi ya Mungu, usonge mbele na mke wako. Lakini mkisha kuoa na kuolewa, mmemwacha Mungu moja kwa moja baada ya kuolewa.
Huruma.
Maandiko yako wazi kwamba mwanamke aliyeolewa hujishughulisha na shughuli za dunia hii aweze kumpendeza mumewe, na mwanamume aliyeoa hushughulika na mambo ya dunia hii aweze kumpendeza mkewe. Bwana asifiwe. Inafika mahala ametoka kwenye mstari kwa sababu ya kumpendeza mkewe. Lakini mwanamwali ambaye bado hajaolewa hushughulika na mambo ya Bwana, mfano ya Hawa, ili awe mkamilifu, mtakatifu wa mwili na roho. Bwana asifiwe sana. Na kijana ambaye hajaoa mfano wa mimi hushughulika na mambo ya Bwana aweze kumpendeza Mungu. Lakini baada ya kuoa na kuolewa tunabadili mwelekeo. Unaweza kupiga debe, unaweza kuvaa vya humu, ni vya huku lakini vita Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini yote yanakuja ni kwa sababu tunaoa kwa asilimia kubwa nje na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaoa, wanaolewa nje na mapenzi ya Mungu. Nakimbilia ndoa na vingine vyote. Lakini tujaribu kuangalia, sisi ni wanajeshi. Swali ni je, tunaishije katika kazi tuliyopewa? Tunafanyaje kazi tuliyopewa? Je, tunaifanya kwa usawa, kwa ubora ama kwa ulegevu? Na kama ni kwa ulegevu utalaaniwa. Wengine ni wanajeshi lakini hakuna kumwogopa mkuu wa jeshi. Vichwa vigumu sana, hakuna kuelewa. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine usipokuwa na nidhamu kwa mkuu wa jeshi, usipokuwa na adabu, usipomwogopa mkuu wa jeshi, utapoteza kazi. Bwana asifiwe sana. Utapoteza kazi kwa asilimia zote. Unamtania mkuu wa jeshi ovyo ovyo, unamchekelea ovyo ovyo, unasema naye ovyo ovyo, anakuambia fanya, unatania, utatolewa mkazi. Nashindwa kuwa na nidhamu kwa mkuu wa jeshi. Nashindwa kumwogopa mkuu wa jeshi. Luka